Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, habari zenu, habari za masiku. Mimi namshukuru Allah subhana wa ta'ala, alhamdulillah, niko salama kabisa. Leo hii inshallah tutakuja kupeana faida ama kufundishana dawa wale ambao wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, wale ambao wenye maradhi haya ni katika maradhi ni hatari kwa sababu maradhi haya baadhi ya watu huwasababishia kutofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hata kutofunga katika yale masiku ya kufunga, mfano Alhamisi, Jumatatu, masiku meupe, Ashura na masiku mengineyo ambayo yanahusiana na kufunga kutokana na tatizo hili la vidonda vya tumbo. Sasa leo ndugu zangu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nitakupeni dawa ambaye dawa hiyo itakayesababisha tatizo hilo lipate kuondoka moja kwa moja inshallah. Na vile vile nitatoa ofa wale wote ambao wenye maradhi ya homa ya ini, wale ambao wenye maradhi ya homa ya ini vile vile ninatoa ofa, dawa yake ni ipo kwa ofa, tiba yake ipo kwa ofa. Dawa hii huwa inaandaliwa kwa pesa ya Kitanzania 200,000, lakini kwa sasa utaipata dozi yake kwa 150,000 kwa pesa ya Tanzania. Wale ambao wenye matatizo ya homa ya ini, basi insha Allah dawa zipo na alhamdulillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala watu wanapata shifa. Kadhalika ndugu zangu, natoa ofa tena kabla sijakuja kufundisha darasa hili ambalo linahusiana na maradhi ya vidonda vya tumbo. Natoa ofa tena kwa wale ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya sukari, dozi zake ambazo kwa awamu zilikuwa zinauzwa 120,000, basi kwa ofa ya mwezi huu wa Muharami utaipata kwa shilingi 70,000. Dozi yake hii utaipata kwa shilingi 70,000. Basi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utatumia dozi hiyo na maradhi hayo insha Allah yatakuondoka. Na kadhalika kwa wale maradhi sugu ambayo wewe yanakusumbua kwa miaka mingi, basi vile vile tunazo dawa zake, na kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utapata shifa inshallah. Naam, tuingie katika darasa letu ambalo mahususi kwa wale ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, kwa wale ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo. Sema tena, wale ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, chukua hii insha Allah, utakuja nishukuru. Na wewe unatakiwa klipu hii uitembeze kwa watu ili mradi wapate kufahamu dawa hiyo. Ni dawa nyepesi sana, lakini watu wengi hawaifahamu dawa hii. Wewe ambao Unahangaika, umeshatupa hela nyingi. Leo kwa uwezo wake Allah ninakupa dawa ambaye itakusababishia maradhi hayo yaondoke moja kwa moja na utakuwa huru kula chochote kwa idhini yake Allah. Utachukua ni vitu viwili tu. Dawa yetu hii utatumia vitu viwili. Kimoja ni kitamu sana, watu wengi wanakipenda, na vile vile na kingine ni kizuri zaidi, watu wengi wanakipenda. Dawa hii moja utatumia maziwa. Sharti ya maziwa hapa tusikilizane, kwanza yasiwe maziwa ya unga. Na maziwa hayo sharti yake ya pili, maziwa hayo yasitiwe maji. Na upate asali, na asali hii iwe asali mbichi ya nyuki wakubwa, na vile vile isiyochanganywa na chochote isipokuwa ni asali kama ni asali. Sharti upate asali mbichi isiyochachakuliani, isiyochanganywa changanywa na masukari masukari, na vile vile upate maziwa ya ng'ombe ambayo hayakutiwa maji. Na utachukua maziwa kiasi ya kikombe cha chai, hivi vikombe vyetu vidogo, si vile vikombe vikubwa vikubwa. Pata hichi kikombe kidogo cha maji ya chai, cha chai. Utachemsha maziwa yako pasina kutia maji. Maziwa yakishaiva yaache kidogo apate kupoa kidogo, alafu chukua vijiko viwili vya asali weka ndani yake. Chukua vijiko viwili vya asali weka ndani yake. Baada hapo ichanganye, koroga vizuri, korogeke. Utakunywa dawa yako hiyo asubuhi kabla ya kuanza kula chochote. Utakunywa dawa yako hiyo na jioni yake, na kama utapata wasa utatumia asubuhi, mchana na jioni, asubuhi, mchana na jioni. Basi dawa hii utatumia kwa muda wa wiki 3 mpaka wiki 4. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ndani ya siku 7 tu ya kwanza unaweza ukala chochote na usipate madhara yoyote. Ukitimiza dozi hii pasina kukatisha hata siku moja, maradhi yako hayo yatakuwa yamekwisha na utaweza kula chochote na hutopata tena maradhi, yaani utapona moja kwa moja kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Chukueni insha Allah. Allah Subhana wa Ta'ala ajalie shifani kinywaji, lakini ndani yake kina tiba, tena kinatibu maradhi sugu ya vidonda vya tumbo. Kama umeshatumia dawa zote umeshindikana, basi nakuhakikishia tumia dawa hii kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala, utakuja pata shifa. Ndugu yenu Abu Hafswa, na watakieni siku njema yenye baraka ndani yake. Wale ambao wenye changamoto zozote ambazo wewe zinakusumbua kwa muda mwingi, basi wasiliana nami kwa namba za simu hizi 0784 766 555 au 0710 28 03 23. Popote ulipo duniani, dawa zako ukinapozihitaji inshallah zitakufikia pasina shaka ya aina yoyote. Wale ambao wenye changamoto zozote ambazo zinawasumbua, ima ni maradhi, wanahitaji kufanyiwa dua na mengineyo mengi, basi inshallah namba hizo tutafutane, tutasaidiana kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Share darasa hizi kwa watu wengine. Kadhalika kama utakuwa una swali basi katika hapo kwenye chatting utaweza swali lako utajibiwa. Na vile vile kama hujajua katika channel yangu hii, basi jiunge uwe mmojawapo katika wanachama ya channel hii, ili upate kufaidika pale endapo darasa zinapotoka mara kwa mara inshallah.